Najua baada ya hapa au baada ya kuongea hapa, najua kinachofuatia ni mtiririko wa matusi, kama jinsi ambavyo chama chetu sasa hivi kimetoka kwenye ile misingi ya maadili ambayo sisi tulilelewa. Mimi nimeingia Chadema nikiwa bado mdogo sana. Nimeingia Chadema mwaka 2007 nikiwa bado mdogo sana. Miaka yote ambayo tumelelewa ndani ya Chadema, Chadema imekuwa ni chama ambacho kilikuwa kina nidhamu. Lakini kwa hizi siku za karibuni tumeona utamaduni mpya ambao umeibuka ndani ya chama chetu sasa hivi. Watu wanashindana matusi kwamba nani bora zaidi kwenye matusi. Mimi nadhani haya matusi hayawezi kutujenga. Haya matusi hayawezi kukijenga chama hiki, kwa sababu hiki chama ni chama cha Watanzania. Watanzania wana imani kubwa sana na Chadema, lakini wengi wanaumia mioyo yao wakiona namna ambavyo chama hiki kimebadilika. Sasa hivi ni mwendo wa matusi, sio mtoto, sio mama, sio kijana, sio mzee, ni mwendo wa matusi. Sasa nimeona juzi makamu mwenyekiti Bwana Heche, nisipolisema hili roho yangu haitakuwa na amani. Nimeona juzi Heche analia, anasema, makamu wetu analia anasema tufanye siasa za hoja na sio siasa za matusi. Yaani yeye amesahau jinsi ambavyo anawaita wenzake vikaragosi. Mimi binafsi ameshawahi kuniita kikaragosi, sio mara moja wala mara mbili. Lakini yeye kuitwa nguchiro ametoka analialia kwenye mitandao sijui kila mahali. Hizi siasa za matusi yeye ndo alikuwa ana nafasi kubwa ya kuzizuia kuanzia mwanzoni. Kwa hiyo ni muombe hili ambalo ameliongea aende akalifanyie kazi kwanza yeye mwenyewe, kwa sababu amekuwa na tabia ya kuita wenzake vikaragosi, sijui vyama vya vikaragosi. Kwa hiyo hili ni muhimu pia na yeye akae akilijua kwamba pale unapoimba na wewe kuna siku utaimbiwa. Sasa asipende tuige kama yeye ana hizo tabia za kutukana, asipende kuwaingiza vijana wengine kwenye tabia kama hizo. Kwa hiyo tuachane na siasa za matusi. Tumeona juzi Jaji Ibrahim akiongea baada ya ripoti ile, jaji anasema wamepokea simu zaidi ya 300 za matusi. Sasa sio nchi yetu, sio Tanzania yetu ambayo sisi tumekulia humu, sio Tanzania, sio utamaduni wetu ambao sisi tumefunzwa maadili kutoka huko ambako sisi tumetoka. Kwa hiyo ni muhimu sana na Watanzania hili walifahamu kwamba ni muhimu tuachane na siasa za matusi, turudi kwenye siasa zetu zile za hoja ambazo awali tulikuwa tunaamini.